Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون للنجاة والفوز بالجنة والزحزاح عن النار لمن نطقها بصدق دون كذب ويقين دون ريب وعلم دون جهل وإخلاص دون شرك. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير البرية أقصاها وأدناها، وهو أبر بني الدنيا وأوفاها، وأبدل الخلق رشدا من ضلالتهم وثل بالسيف لما عز عزاها، دعانا إلى الإسلام وجنبنا عبادة الأصنام وسنمنا ذروة عز لا ترام، ونثر يافوخ الشرك نثرا ليس له من بعده نظام. فصلوات الله وسلامه عليه ما التأم شعب، وعلى كعب كعب، وألاح في الأفق كوكب، وأقام يذبل وكبكب، وآله وصحبه ومن سلك سبيلهم ما دار نجم في فلك. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الذكر ذكر الله، وخير الهدي هدي الأنبياء، وخير الملل ملة إبراهيم عليه السلام، وأحسن السنن سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر المعذرة المعذرة حين يحضر الموت، وشر الندامة ندامة يوم القيامة، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، لأنها وصية الله في الأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umeusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, khutba yetu ya leo tunataka tuongelee mtu mbora, mtu ambaye kwamba amefadhilishwa na Allah, mtu ambaye kwamba anapendwa zaidi na Allah tabaraka wa taala. Sio ajabu sisi kumpenda Allah, lakini ni ajabu sisi kupendwa na Allah. Sio ajabu tajiri, sio ajabu maskini kumpenda tajiri, lakini ni ajabu tajiri kumpenda maskini. Sio ajabu dhalili kumpenda mwenye izza, lakini ni ajabu mwenye izza kumpenda dhalili. Sio ajabu mtu ambao kwamba ni raia kumpenda raisi, lakini ni ajabu raisi kumpenda raia. Kwa sababu siku zote hakuna anayependa isipokuwa kuna maslahi kwa anayempenda, ima maslahi ya kidunia au maslahi ya kiakhera. Swali ni je, Allah akitupenda yuko na maslahi gani kwetu sisi?
Lakini sisi tukimpenda Allah tuna maslahi mengi tunahitajia kwa Allah, ndo maana inawajibika sisi tumpende Allah. Kwa maana hiyo nataka niongelee sifa ambazo kwamba mtu akiwa nazo atapendwa na Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, afdalu nnasi ila Allah, ahabbu nnasi ila Allah, mtu mbora kwa Allah, mtu anayependwa zaidi na Allah ni mtu mwenye sifa mbili, na hiyo ndo hotuba yetu. Sifa ya kwanza saduqul lisan, sifa ya pili mahmumul qalb. Ni mtu ambaye kwamba ana ukweli, ni mkweli. Pili ni mahmumul qalb. Masahaba walikuwa wanajua ni nini maana saduqul lisan, lakini hawakuwa wanafahamu ni nini maana mahmumul qalb. Wakamuuliza Mtume ni nini maana yake? Akasema huwa alqalbu an-naqiyyu at-taqiyyu alladhi la ghilla fihi wala hasada wala hiqda. Mahmumul qalb ni moyo ambao kwamba uko na uchaji Mungu, uko msafi, hauna chuki ndani, wala hauna hasad, wala hauna kinyongo ndani yake. Haya mambo mawili katika jamii yetu yamekosekana, ndo maana jamii yetu imeharibika. Ndo maana tumekosa baraka katika maisha yetu, katika mali zetu. Ndo maana tumeikosa furaha, kwa sababu kwanza hatuna ukweli, na pili tumebeba chuki moyoni. Tunachukiana, tunahusudiana, hatupendani. Hii ndio imepelekea leo tumekosa baraka katika maisha yetu. Lakini wazee wetu zamani, pamoja na kuwa hawakuwa wasomi sana, ingawaje walikuwa wakweli sana, ndo maana maisha yao yalikuwa na baraka nyingi. Ingawaje walikuwa hawachukiani na kuwekeana kinyongo kama saa hizi tunavyochukiana na kuhusudiana. Hii ikaleta baraka katika maisha yao na ikachangia wengi wao wakawa wema, wenye kutenda mazuri, kwa sababu innal hasada haliqa, la aqulu haliqata ad-din wa innama huwa la aqulu haliqata ash-sha'ri wa innama huwa haliqatu ad-din. Wasidi na chuki ni wenye kunyoa, sisemi wanyoa nyele, bali unanyoa dini ya mtu. Kitu cha kwanza Waislamu ni lazima tusifike na sifa ya ukweli. Tuko wakati ambao kwamba ilikuwa yoyote mwenye akili yupenda kusifiwa na sifa kwamba huyu ni mkweli, lakini saa hii hali imebadilika. Yani hata muongo ilikuwa yupenda asifike kwamba yeye ni mkweli, lakini saa hii hali imebadilika. Anaonekana mjanja sana ni yule ambao kwamba ni muongo sana. Anaonekana amechanuka sana ni yule ambao kwamba ni muongo sana. Bwana nilimtia mistari mpaka kanipa 100,000. Wewe nenda ukajaribu uone kama utapewa. Yani mtu anajiona kudanganya kwake na kufaulu ndio yeye ni star na yeye ni mtu bora. Sasa hii tuko wakati huo. Wale ambao kwamba kidogo wanasifika na ukweli, na ukweli ni sifa nzuri. Alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna wala yazalu ar-rajulu yasduqu hatta wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'inda Allahi siddiqa. Ni juu yenu musifike na sifa ya ukweli. Hakika ukiwa mkweli, ukweli utakupelekea ufanye mazuri, na mazuri hayatakupelekea isipokuwa peponi. Na mtu ajitahidi, anajitahidi kuwa mkweli mpaka mbele ya Allah anaandikwa huyu ni mkweli. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wala yazalu rajulu yasduqu, na anaendelea mtu kuwa mkweli. Hakusema wala yazalu insanu yasduq au wala yazalu shakhsu yasduq, amesema wala yazalu rajul, kwa sababu sifa ya ukweli haisifiki kwa mtu yoyote, bali inasifika kwa yule ambaye kwamba ni rajul, ni mwanamume kikweli kweli. Ndio ukaona Allah katika Qur'an anasema rijalun Sadaqu ma ahadullah alayhi, wanaume walikuwa wakweli kwa kile kitu walichoahidi. Leo mtu atakubali asifike kwamba yeye ni mkweli, lakini jaribu kumwambia ukweli, utaambiwa wewe mjeuri. Yaani watu wanapenda waambiwe wao ni wakweli, lakini hawapendi kuambiwa ukweli. Sijui hapa mnanielewa vizuri. Yaani mtu akisikia mtu fulani yomsifu yasema wewe bana, mashallah, mkweli wewe, mzuri wewe, atavimba asikie raha, na kama ni zawadi ampatie yule mtu. Lakini wacha huyu huyu mtu anayemuita yeye ni mkweli aje amwambie maneno ya ukweli, ataambua wewe mjeuri sana wewe, wewe hauna adabu kabisa, maneno gani wanaambia mimi? Ukisema ukweli unaitwa mjeuri, lakini ukidanganywa unaonekana ni mtu uko na heshima kabisa, wewe kidogo uko na adabu, huyu kidogo ana afadhali, kwa sababu kila wakati wamdanganya yule unayemuongelesha. Na maana ya ukweli maulama wanasema ni qaulul haq fi mawatini alhalak. Qaulul haq fi mawatini alhalak ni kusema maneno ya ukweli sehemu ambayo kwamba una hakika ukisema ukweli utaangamia. Sema ukweli sehemu ambayo kwamba una hakika ukisema ukweli utaangamia. Wallahi si ajabu mfanyikazi kumdanganya bosi, si ajabu raia kumdanganya kiongozi, si ajabu dhalili kumdanganya mwenye nguvu, si ajabu maskini kumdanganya tajiri. Lakini nasikitika kusema matajiri waongo, si wote lakini wengi wao. Nasikitika kusema wenye nguvu ni waongo kwa madhalili. Nasikitika kusema wenye cheo ni waongo kwa wanaowaongoza. Huyu maskini atasema nadanganya kwa sababu mimi maskini. Huyu dhalili atasema nadanganya kwa sababu mimi ni dhalili, lazima nimdanganye ndo nisalimike na maovu yake. Huyu ambao kwamba ni kiongozi, raia atasema namdanganya huyu kwa sababu ni kiongozi. Lakini wewe kiongozi una sababu gani ya kumdanganya huyu dhalili? Una sababu gani ya kumdanganya unayemuongoza? Una sababu gani ya kumdanganya maskini? Ndio mimi nikasema ukweli ni ushujaa. Siku zote ukiwa muongo utakuwa mtumwa, kwa sababu ni lazima kila wakati ukumbuke uongo wako. Na kitu ambacho kwamba kinakupotea haraka sana ni kile ulichodanganya. Kuna vijana watano, ilikuwa imekaribia wakati wa mtihani, kesho wanatakikana waingie mtihani shuleni. Wakaona kwamba sisi marafiki na tumecheza sana, hatujafanya revision na mutalaa na mudhakara, tukiingia mtihani tutafeli. Sasa twende tukamdanganye headmaster kwamba tumepata ajali jana tukiwa safarini, gari imepata pancha, na sehemu tuko ni sehemu ambayo kwamba hakuna namna itarekebishwa, tumenang'ana, tukija nyumbani tumechoka, hatujajiandaa na mtihani, atuongezee muda. Wakakubaliana vizuri, wakaenda kwa headmaster wakamweleza. Headmaster akasema ni kweli, wote wakasema ndio. Asema basi nawapatia wiki mbili mjiandae kwa mtihani, wenzenu watafanya na nyinyi jiandae. Basi wiki mbili hawakulala, hawakusinzia, wanapakua vitabu tu, wanafanya revision tu, wanafanya mutala tu. Baada ya wiki mbili kila mmoja akaingizwa kwa darasa lake peke yake afanye mtihani wake. Madarasa mengi wote shifanya mtihani, umefunga shule, wao ndio wamekuja, na kila mmoja akapewa karatasi yake ya mtihani peke yao, kila mmoja chumba chao. Swali la kwanza ni sehemu ipi mmepata ajali? Swali ya pili, gari mliokuwa mmepanda ni aina gani? Toyota, Nissan ama ni gani? Swali ya tatu, mguu uliopata ajali ni wa mbele, wa nyuma, kulia, kushoto? Jazeni hapo. Wao wametwali, kichwa kimeumia kwa kuhifadhi yale masomo, lakini maswali yote yako ndani ya masomo, yako ndani ya ajali. Hebu niambieni hapa, nani atafaulu? Si wote wanafeli hao? Maanake kila mmoja atajaza jibu lake alifanani na mwenzake, na ajali wamepata wote, ni lazima jawabu yao iwe moja.
Hii ndo matatizo ya urongo. Fa inna sidqa manjatun wal kidhba mahwatun. Ukweli utakuokoa Sheikh, lakini urongo utakuangamiza. Ikiwa urongo utakufanya ufaulu leo, basi utakuja kupata pigo kubwa mbele kule mpaka wewe mwenyewe ushangae. Mara ngapi tumedanganya tukadhania tumefaulu, tumefaulu, tumefaulu. Siku ilipojulikana uongo wetu, hata tukiwa wa kweli pia tutaonekana ni waongo. Walipokuja ndugu zake Yusuf kwa baba yao, wajau ishaa yabkun, wamekuja jioni usiku usiku, wanamwambia baba yao, wajau ala kamisi bidamin kadhib, wamekuja na kanzu iliyokuwa na damu ya urongo, na wanamwambia baba yao kwamba Yusuf ameliwa na mbwa mwitu. Baba automatic kupitia kanzu akajua hawa ni waongo tu. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Sasa njooni ni wa kweli. Inna banaka sarak, mtoto wako ameiba. Ni kweli, ilipodhihirikia pale kweli kaiba, kwa sababu kichunguzo kimepatikana kile chombo kwa yule mtoto. Lakini hebu niambieni, baba hapa atakubali kwamba hao ni wa kweli? Hajakubali. Mpaka wanamwambia baba yao, was'al alqaryata allati kunna fiha wal'ira allati aqbalna fiha, waulize wale tulioenda na wao, waulize kama si waongo. Atakubali vipi nyinyi wa kweli wakati mwanzo mshadanganya? Ukweli shekhe waokoa. Kuna mzee mmoja yuko msituni, yuwakata kuni, kijana yafukuzwa na mapanga ataka kuuawa, sijui kafanya kosa gani. Amekuja kwa yule mzee ankusanya kuni zake, amwambia yule mzee, tafadhali nifiche, nifiche nitauawa. Mzee amwambia basi ingia kwa hizo kuni zangu hapo. Kamfinika finika na zile kuni. Jamaa wanakuja na mapanga yao, wanamuuliza mzee, umemwona kijana? Nimemwona. Yuko wapi? Tunataka tummalize. Ambata msio na wasiwasi, yuko ndani ya hizi kuni hapa. Kijana kule ndani, tumbo la tokota. Huyu mzee vipi? Huyu mzee ampiswa nini? Kama hataki kunisaidia si angesema. Ya nini sasa huyo ni sopoa? Yuko hapa. Wale jamaa na mapanga yao wasema, huyu mzee ikiwa kweli kwa hapa angemficha kisha tuambie yuko hapa. Huyu mzee atakutupotezea muda ili ujamaa apate kukimbia. Kwa hiyo sisi tuendelee tuachane naye. Jamaa akatoka mbio kwenda kumfuatilia kijana. Kijana antoka hivyo mlaumu mzee, wewe mzee vipi sasa? Kama hutaki kunisaidia si ungeniambia. Ambaye Sheikh, acha upumbavu wako, nenda zako kapumzike nyumbani. Ingekuwa nimewadanganya hawa, wangeondosha kuni hapo wakupata wewe, kukumaliza wewe na mimi pia. Kwa hiyo bora niwaambie ukweli, wewe usalimike na mimi nisalimike. Ukweli waokoa Waislamu. Allah almusta'anu alayhi tuklan. Lakini wako wapi kusifika na ukweli? Wako wapi ambao kwamba wataongea maneno mazuri? Hakuna. Kwanza inatakiwa wewe mwenyewe uwe mkweli kwa nafsi yako. Leo sisi wenyewe tunaishi kwa raha kwa kujidanganya. Tunaishi kwa raha kwa kujidanganya. Mtu akipata stress, amefiliwa na msiba, atavuta bangi, ndio anashapata furaha. Yuko na raha. Sio ajidanganya huyu. Hata yule mwanamke ambaye kwamba nywele alizopewa na Allah ziona hazifai, yojibandika wigu, si ndio? Yotoka mbele ya wenzake yuaringa, mimi napendeza, amejidanganya. Nywele si zake hizo ambapo kwamba yuaringa nazo. Na mwingine akajipiga mableach akajiona mweupe, vidole vimbakia vyeusi vile vile. Yojiona akimwona mwenzake mweusi yomdharau, wewe mweusi mimi mweupe bana. Yaani twaishi kwa kujidanganya pia. Mtu yasikia raha akijidanganya mwenyewe, lakini wacha avue wigu lake lile alilovaa. Nywele za kubandika zile hazihitaji maji, zikigusa maji tu zatoa uvundo. Ndio mimi nikasema maisha tunaoishi si kudanganya watu, mpaka sisi wenyewe tujidanganya ili tuishi vizuri. Wajidanganya ili tuishi vizuri, mpaka ujidanganye wewe. Hauna pesa ya kununua juisi mzuri, unabidi utengeze zile juisi za flavor unywe, alafu waseme mimi pia nimekunywa juisi ya mango, kumbe flavor. Tunaishi kwa kujidanganya wallahi. Kwa hiyo inatakikana Waislamu sisi wa kwanza tuwe wa kweli kwa nafsi zetu, tuwe wa kweli kwa Mola wetu, Tuwe wa kweli hadi kwa wanyama. Imam al-Bukhari ameenda kwa mtu fulani kuchukua hadithi, amesafiri kutoka mbali miezi, ameambiwa kwenda kwa mtu utapata hadithi. Amfika kwa huyo mtu, huyo mtu yataka kumshika farasi ama labda ni ngamia. Sasa hana njia ya kumshika isipokuwa kumdanganya, yomwekea chakula, akija yule mnyama ndio yomshika. Imam al-Bukhari alipoona vile akasema, ikiwa huyu ana uwezo wa kumdanganya mnyama, basi mimi pia atanidanganya, sina haja kuchukua hadithi kwake. Lazima tuwe wa kweli, Sheikh. Kuwa mkweli kwa Mola wako. Mmoja katika watumwa zama za Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma alikuwa yuko shambani msituni, walinda wanyama, mbuzi wengi. Abdullah ibn Umar akasema, nataka nimpe mtihani huyu. Akaenda kwake akamwambia, niuzie wanyama watano au watatu. Akamwambia, mimi nitakuuzia nini? Mimi ni mtumwa na hii ni mali ya bosi wangu, siwezi kuuzia kitu mimi. Abdullah ibn Umar akamwambia niuzie watatu, alafu mwambie bosi wako mbwa mwitu wamewala. Kama leo wewe kuwa na shamba lako huko ushago huko, alafu umeweka mbuzi wako, kuku wako, wale ambao kwamba wana hii, si wakirudi waambia bosi, kuku wawili wameliwa na paka au wanyama wankufa kwa sababu alikuwa wagonjwa, lakini unaonesha huyo mnyama yuko wapi, wala huyo alioliwa yuko wapi, pigia hata picha wakati WhatsApp ziko. Basi Abdullah ibn Umar akamwambia, sema, mwambie bosi wako ambao ameliwa na mbwa mwitu. Huyu mja mtumwa akamwambia, idha qultu li sayyidi akala hadhib famadha saaqulu lillah, ikiwa nitamwambia bosi wangu hao wanyama nilokuuzia wameliwa na mbwa mwitu, je, Allah nitamwambia nini wakati wajua yote haya tunayoyaongea tunayoyafanya? Nitamwambia nini siku ambayo kwamba al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, siku ambayo kwamba viungo vyetu vitaongea, nitamwambia nini Allah? Haya maneno yalimwathiri sana Abdullah ibn Umar. Akaenda kumnunua huyu mtumwa, akamwambia, kalimatun a'taqatka fi dunya fa'ad'u Allah an yu'tikaka minan nari biha yawm al-qiyamah. Amemnunua kisha akamwacha huru, akamwambia maneno yamekuwa ni sababu ya wewe kuachwa huru na utumwa duniani, na muomba Allah kupitia maneno haya haya akuache uhuru na moto wake siku ya Kiyama. Mzazi mmoja yuko na watoto watatu, na ilikuwa ni mfanyibiashara mkubwa sana, na ni mfanyibiashara wa agriculture, mkulima, ana mali nyingi, amezeeka. Sasa jiuliza, katika hao watoto watatu, bila shaka ili boti litembee na salama lazima awe nahodha ni mmoja. Na hii mali yangu ili isidorore. Wazazi wote wenye mali nyingi, ilipokosekana mwongozaji mmoja wa ile mali, baada ya kufariki wao, mali yao imedorora, mali yao imezorota. Sasa akasema lazima nichague mtu mmoja atakayeongoza mali yangu hii katika vijana wangu watatu. Na hapa ndipo wazazi wasikie vizuri, ili watumie busara kutafuta viongozi katika biashara yao kupitia watoto wao watatu, ili wasiweke chuki baina yao. Basi akaulizwa na mke wake, utamchagua vipi mmoja wao? Akasema nitamchagua kulingana na ile sifa ya binti yake Shuaib alimwambia babake, ya abati istajirhu inna khaira man istajarta alqawiyul amin. Nitatafuta mtu ambaye ni kawi kisha ni mwaminifu. Basi akachukua vijana wake, akamwambia, vijana wangu, mimi kabla kufa kwangu nataka nichague mmoja wenu awe kiongozi wa mali zangu. Mkubwa akasema bila shaka ni mimi huyo. Aulizwa kwa nini wewe? Sema kwa sababu mimi ndo mkubwa wao. Akasema a, mimi nitawafanyia mtihani. Mkifaulu katika mtihani mmoja wenu ndo nitampatia hiyo nafasi. Basi mtihani ni gani? Baba akachukua mbegu za miti, mbegu ya mti akachukua tatu, kila mmoja akampatia moja, chukua wewe moja, chukua wewe moja, chukua. Kila mmoja apande kwa muda wa mwaka mmoja. Yule ambaye kwamba mti wake utamea vizuri, unawiri, utoe mazao, yeye ndo atakuwa kiongozi wa mali yangu. Vijana wameenda mbio, kila mmoja amepanda, Kila mmoja msurura mwenzake, yake ikoje ile, yake ikoje. Wawili kawa wanashindana, mmoja yake imemea vizuri, imetoa rangi nzuri, maua mazuri, majani mazuri, na mwingine yake imetoa matunda mazuri, na watatu yake haionekani, haijulikani kwa wapi. Huyo maua mazuri asema, ona yangu vile yapendeza. Huyo ambaye, ha, uzuri wa mti ni matunda bwana, hata kama yangu yatisha, lakini ina matunda mazuri. Huyu watatu yaulizwa hataki kujibu. Hawa wawili wakasema kwamba huyu watatu waenda kwamba ameficha mti wake ili apate kutuchomoa siku ya mwisho apate ushindi. Sasa hawa wakawa wanajibidisha kila njia kuweka mbolea, kutia madawa nini, ili wamshinde huyu ambao kwamba mti wake haujaonekana. Mwaka umekwisha, baba ameenda kwa yule mkubwa akaona mti mzuri, mashallah, mazao. Akaambia umefanya kazi mzuri, bila shaka mimi ndo nitapewa uongozi. Akaambia usijipatie ushindi kabla hujapewa. Na leo siku hizi, siku za leo, huwa tunashindana alafu tunapeana ushindi wenyewe. Yule wa kule atajipa ushindi, huyo huko atajipa ushindi. Kila mmoja atajiona yeye ndo ameshinda, kwa sababu sisi tushindana na sisi ndo marefari. Sasa basi akaenda kwa pili, mti mzuri, hakuna mti kama huyu babangu. Akaamba subiri, nitapatia result. Alipoenda kwa watatu, watatu asema, baba amuuliza mtoto wake watatu, mti uko wapi? Ambia babangu, mimi sikuweza kupanda ule mti, nitafuta kila njia, nimeupanda, nimetia dawa, haumei, umekufa. Kwa hiyo misha give up. Hao ndugu zangu wawili, chagua mshindi huko. Akaambia usiwe na wasiwasi, leo usiku nitatoa mshindi ni nani. Imeketi usiku, jamaa wanangojea kwa hamu mandugu wawili hawa, kwa sababu washajua ndugu yao watatu kafeli huyu, ashapigwa 3-0. Wanajifurisha, mimi ndo mshindi, mimi ndo mshindi. Yule asha give up, ajua kwamba yeye hayuko katika washindi. Baba amekuja asema, huyu ambao kwamba ameshindwa kupanda mmea wake, huyu ndo mshindi, huyu ndo atapewa amana zote. Subhanallah. Ndugu ameshtuka, huyu hajapanda, huyu sema ataka mti mzuri, hana hata mti, wacha kuwa na mti mzuri. Baba akasema huyu ndo mshindi, huyu ni mkweli, mimi natafuta mkweli na mwaminifu. Akamwambia kwa nini wadhania huyu mkweli? Akasema sidhani, niko na yakini huyu ni mkweli, kwa sababu mbegu zote nilizowapatia za mti zilikuwa mbovu, zote mbovu, hakuna hata mmoja nzuri. Na nyinyi kwa sababu si wakulima, hamujui mbegu nzuri na mbegu mbovu. Kwa hiyo nyinyi wawili mmenifanyia khiana, huyu amekuwa mkweli. Inna khaira man istajarta alqawiyyu alamin, mwaminifu mkweli akapewa mali ile. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barr. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu Islam, Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam kabla kuiomba pepo, kwanza ameomba yeye awe mkweli. Akasema waj'al li lisana sidqin fil akhirin waj'alni min warathati jannati an-na'im, nijalie ulimi wa kweli kwa watu wengine, yani watu wengine wanitaje kwa mazuri na mimi niwe mkweli kwao na wao wawe wa kweli kwangu kwa mazuri watakaonitajia. Sababu siku hizi tuko katika wakati ambao kwamba tunafurahika tukiambua urongo. Ndio wenye hekima akasema alkalamu aljamilu la yakunu sahihan walkalamu sahihu la yakunu jamila. Maneno mazuri hayawi ya sahihi ya kweli, na maneno ya kweli hayawi mazuri. Sasa wewe uchague, wataka maneno ya mazuri ambayo kwamba si sahihi, ama wataka maneno sahihi ambayo kwamba si jamili, si nzuri. Wataka ipi katika haya yote? Lazima Nabii Allah Ibrahim ameomba dua atajwe kwa mazuri, na hapa ndipo maulama wanabainisha kwamba Ni kwa nini Nabii Allah Ibrahim yatajwa kwa sala tano na manabii wengine watajwa? Kwa sababu yeye ametangulia kuomba dua, waj'alli lisana sidqin fil akhirin, nijalie mimi kutajwa kwa mazuri ya kweli, kupewa sifa nzuri, watu wengine wanitaje hivyo, kwa sababu watu ndio mashuhuda wa Allah katika ardhi hii. Ndio maana Allah kamjibu dua yake kwa swala tano, tukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, tusema kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, tusema kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kwa swala tano. Baada kuomba kuwa mkweli, akasema naomba unijalie nipate pepo, kwa sababu siku ya kiyama watakaopata pepo ni wa kweli. Liyajzi Allahu as-sadiqina bisidqihim, Allah atawalipa wa kweli kwa ukweli wao. Hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, hii leo ndo siku ambayo kwamba wa kweli itawasaidia ukweli wao, lakini warongo wataangamia siku hiyo. Mimi na wewe tujipambe na sifa ya ukweli, tusifanye isipokuwa ni sahihi. Tuwe wa kweli kwa matendo yetu, tuwe wa kweli katika nyoyo zetu, tuwe wa kweli kwa kila kitu. Na wewe usikubali kuambua chochote kama ni kizuri ukaamini moja kwa moja, kwa sababu wewe waijua nafsi yako zaidi. Asije mtu kukusifu wewe ni mzuri na wewe waijua nafsi yako ni mwovu, ukadhania Allah atakuhukumu kwa maneno ya watu. Na asije mtu kukukejeli wewe ni mbaya na wewe wajua ni mzuri, ukawa na masikitiko na dhiki, mbona yule amesema hivi? Bali insanu ala nafsihi basira fala yadhurruka kalamu qadihin wala yaghurruka kalamu madihin fa anta ala nafsika basira. Kila mmoja yajua nafsi yake, na Mola wetu anatufahamu vizuri, wala hitaji uthibitisho kwa watu. Ya'lamu kha'inata al-a'yun wama tukhfi sudur. Kwa hiyo usidhurika na maneno ya mwenye kukejeli na kukebehi na kukubeza, wala usilaghaike na usighurike na maneno ya mwenye kukusifu na kukupamba na kukupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Kila mmoja anaifahamu zaidi zaidi nafsi yake. Hili ni jambo la kwanza ambalo kwamba nimeliongelea khutba hii ya leo. Tuwe wa kweli katika ndimi zetu, na ukweli imehimizwa sana katika Qur'an. Hata ukienda mahali kuwa na nia mzuri utakuwa mkweli. Ukitoka mahali toka na nia mzuri utakuwa mkweli. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Mpaka aombe sultan, aombe nguvu, aombe ushindi, aombe kunusuriwa. Kwanza ameomba kuwa mkweli, kwa sababu siku zote inna Allaha ma'a sadiqin, Allah yuko pamoja na wakweli. Allah yuko pamoja na wakweli. Kila wakati tuwe wakweli, kwa sababu urongo ndio umeeneza ufisadi. Wa iyyakum walkadhib fa innal kidhba yahdi ila alfujur fa innal kadhiba yahdi ila alfujur wa innal fujura yahdi ila an-nar wala yazalu الرجل يكذب حتى ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. Ole wenu msio waongo nyinyi. Leo baba anakuwa muongo kwa mtoto wake. Yapigwa simu, mtoto shika, mwambie siko. Kesho wewe ndo utampigia simu na yeye atampatia mke wake, mwambie babangu siko. Usimlaumu kwa sababu wameiga kwako. Watoto wanaiga kwa kuona. Usidanganye mbele yake. Ukitaka mtoto wako awe na tabia mzuri, muoneshe kwa picha tabia mzuri. Mlee vizuri, awe mkweli. Lakini mtu akiwa muongo na uongo na kupelekea uwe na machafu na maovu. Maovu yote yanakuja chini ya uongo. Mabaya yote yanakuja chini ya uongo. Ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, je, muumini anaweza kuzini? Akasema ndiyo. Anaweza kulewa? Ndiyo. Anaweza kuiba? Ndiyo. Je, muumini anaweza kusema urongo? Akasema la, inma yaftari alkadhiba alladhina la yu'minun, hakika wanazusha urongo wale ambao kwamba hawaamini.
Muumini wa kweli hasemi uongo. Tujihisabuni sisi, je, ni waumini wa kweli ama vipi? Turekebisheni maisha yetu ya baadaye, tupambike na sifa nzuri ya ukweli. Inshallah Mungu akitupa uhai na uzima, Ijumaa ijayo popote nitakapokuwa nitaendeleza khutba hii, ikiwa sifa ya pili, mtu ambaye kwamba anapendwa zaidi na Allah na ana ukuruba zaidi na Allah na ana ubora mbele ya Allah ni yule mwenye sifa mbili: ya kwanza mkweli, ya pili mwenye moyo usiokuwa na chuki na uasidi na ghili, mwenye moyo ambao kwamba si moyo wa korosho. Chuki zimepelekea mpaka nyoyo zetu zimekunjana zikanyauka kama korosho vile. Kifua kikubwa lakini moyo ndani umfinyika, umdhikika. Na hiyo inshallah tutaongelea Ijumaa ijayo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.